Kilichopungua katika elimu ya Tanzania ni futurology. Future studies. Future studies. Kujua wakati ujao. Kujua ya kwamba niko hapa lakini kuna kesho. Kwa sababu nilikuwa nazungumza asubuhi na kwenye comment kule waka comment kwenye online. Wakasema mchungaji, si tu kwamba watu wanaiba ndala kitu cha maana. Mtu anakwenda chooni, anakuta kuna toilet paper, ni choo cha kanisa pengine, ni choo cha public, anakuta kuna toilet paper, akishamaliza kutumia na yeye anaondoka na toilet paper ya chooni, tena public toilet, anatia kwenye pochi, anaondoka nayo kwao. Public toilet, vyoo vya public vya hadhara, unabeba huko toilet paper kwa sababu ulishazoea. Ukimwangalia ni mama na haya mapochi mwe mnayaweka nyumbani sasa, sio mnatembea nayo kila mahali. Tunaona mapochi magoya tunafikiri hata wana hela, kumbe ni matoilet paper wameiba kwenye nani za watu. Mpochi mkubwa. Nitakuwa naomba sasa wale wanaofanya usafi pale kwenye toilet zetu, mama akiingia na pochi wanamwambia mama, pochi yako weka hapa, ingia kwanza mwenyewe. Na unajua Dr. Kisembe kule kwa kina mama tumetengeneza paka na vibao. Yaani kuna vikabati, vimeza vya kuweka pochi kule tumeweka. Lakini kuna hasara, itabidi tufikirie mara ya mbili. Can you imagine? Toilet paper zangu hapa. Mwana huruma basi jamani, ni sadaka jamani. Lakini si hivyo. Watu walienda uwanja wa Taifa, ulitengenezwa uwanja wa Taifa hapa. Uwanja wa Benjamin Mkapa mzuri sana, siku ya kwanza uzinduzi. Watu waliondoka na koki, wamevunja vunja, wameharibu hivyo. Wanaenda kushangilia mpira eti akishindwa. Yaani wakifungwa Yanga, wakifungwa Simba, watu wanaanza kushambulia, kuvunja vunja viti, kwenda kuvunja vunja makoki ya bomba, kuharibu. Sasa hiyo nini? What is that? Wafukia visima, watembea na vifusi wakuu. Lakini si hivyo peke yake. Nachosema kwamba kama tunataka kuboresha mfumo wa elimu, tuanze chekechea, kuanza kuwafundisha watoto habari ya future, habari ya wakati ujao, ya kwamba hichi kitu kikitumia kiache, atakitumia na mwingine atakiacha, atumie na mwingine atakiacha, atumie na mwingine akiacha. Tuna shida leo, form 4 zote mpaka imekuwa ni formula, hawawezi kufanya graduation baada ya mtihani, lazima wafanye graduation kabla ya mtihani. Ukiruhusu wakafanya graduation baada ya mitihani, ujue kwa hakika hiyo graduation itakuwa ni ya vurugu ya ajabu. Watavunja vunja mavioo ya shule, wataenda kuharibu vyoo, wataenda kuweka mawe kwenye matoilet, lakini na kila form 4 inayomaliza mara nyingi kwenye shule za government unakuta lazima waharibu, watarusha mawe kwenye mavioo, watafanya hiki, watafanya hiki, wataharibu tu. Mtu anaingia kwenye daladala, public transport, daladala, mwendo kasi, mtu mzima kabisa na akili zake, anaandika tusi la kutosha kwenye siti ndio ashuke. Yaani unajua ni Tanzania eti hiyo. Ukienda kwenye siti zote za zimeandikwa. Na mwingine anaandika Kiingereza kabisa mle ndani. Kiingereza kabisa, mwanafunzi wa chuo kikuu anaandika, mwingine ana degree moja anaandika mle ndani. Chafua siti, chafua kila kitu hivyo. Ni the lack of futurology. Ni watu kukosa elimu ya wakati ujao na mambo mengine yanayofanana hayo.